Vitengo vyote ndani ya Jeshi la Polisi vina mchango katika kuhakikisha kazi zetu zinakuwa za weledi, lakini na nyinyi DTOs mnakuwa na weledi katika kufikia malengo tarajiwa. Niwatake mkawasimamie vema wale ambao wako chini yenu, kwani eneo hili limekuwa na changamoto kama ambavyo mmemsikia SSP Sokoni akieleza. Chanzo cha kuingia makubaliano ni baada ya kuona kuna changamoto hususan katika zile fomu ambazo zinatoka polisi kuwawezesha wenzetu wa WCF waweze kutoa huduma. Yapo masuala ya ajali hewa, lakini chunguzi za kuthibitisha ajali iliyotokea. Na ndio maana katika mazungumzo na wenzetu tuliona ipo haja ya kuwaleta hata watu wa forensic, kwa sababu nyinyi DTOs mnayo nafasi yenu ya upelelezi kwa ajali minors, zinapozidi zinaenda kwa OCCID na zikizidi zaidi zinaenda kwa RCO. Lakini katika hilo watu wa forensic wanahusika sana. Ipo mifano mingi, lakini mfano wa karibuni ni ile ajali ya Njombe ambayo wote mliisikia. Baba na mtoto walipata ajali na ni kweli ilikuwa kwenye mporomoko, lakini watu wa forensic walivyofika wakabaini hapana, huyu aliuawa afu gari likaserereshwa. Lakini askari wa usalama barabarani asingemshirikisha forensic. Manake ni nini? Tungetoa fomu na fidia ikalipwa, si ndio? Kwa hiyo mnaona namna gani tunaposema GOE katika utendaji.
WCF na jeshi la polisi tuna ushirikiano mkubwa sana. Unaanzia kwa WCF, sisi tunalipa fidia, tunahudumia wafanyakazi wanaopata ajali kutoka na kazi, lakini na jamii pia, wale wategemezi wa wafanyakazi wale. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma na wadau wengine kuwezesha kwamba huduma zetu zinakwenda vizuri. Sasa kwa namna pekee sana tuna mshirikiano na jeshi la polisi, tuna MOU ambayo afande IGP ameisimamia vizuri sana.
Na kwamba mkishaelewa kwamba WCF inafanya kazi gani, basi mtakuwa mnaelewa kwamba ile taarifa ya polisi ina umuhimu gani katika kuchakata madai.
Kama ambavyo kanuni za sheria ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi zinavyotaka, ni hitaji ambalo sisi tunapaswa kulitimiza kwa ukamilifu bila kuacha mashaka ya aina yoyote. Ajali ambayo haina majeruhi, WCF hahusiki, kwa sababu hamna mtu atakayetokea kudai. Hawalipi fidia ya gari wala pikipiki wala baiskeli. Wenyewe wanalipa fidia ya madhara yaliyotokana na ajali kwa mwanadamu, sio kwa gari.